Shalom shalom, mtu wa Mungu, ujumbe maalumu kwa ajili ya wasichana walioko mtaani, wasichana ambao wana uhitaji wa ndoa muda mrefu lakini wamekosa ndoa. Leo hii mitaani kuna wingi kubwa wa wasichana ambayo wanahitaji ndoa lakini wamekosa ndoa. Wamefika wakati wa kuolewa lakini wamekosa kupata mume. Shida si wao, bali wameshindwa kujua ni njia ipi sahihi ama ni kipimo sahihi kipi cha kuweza kumpata mume aliye sahihi kwao. Bali wengi wao, wasichana wengi wanaingiliwa kwenye miemko ya tamaa ya pesa. Leo hii mwanaume anakuja, siku ya kwanza amekuja, unaanza kuomba hela. Siku ya pili umeomba kitu fulani, siku ya tatu umeomba kitu fulani. Mwanaume hata kama alikuwa na mawazo ama na fikra ya kuweza kuja kwako aweze kuchukua, lakini anaangalia mupo kwenye uchumba tu, kuna changamoto kadha wa kadha anazipitia, lakini yeye alikuwa na focus yake na target yake yeye kwamba aweze kuchukua moja kwa moja, lakini unakuja kumvunja tamaa, unakuja kumvunja moyo, ni kwa sababu ya ile mienendo yako, ile haraka uliyokuwa nayo. Mwanaume akiwa anahitaji mwanamke, akiwa na matamanio ya mwanamke, yuko tayari atumie pesa za aina yoyote ile, hata kama uko unaomba laki kila siku, yuko tayari akupe, lakini lengo atimize haja yake na kisha aondoke. Lakini yule ambaye ana lengo la kweli, huwezi kumpima kwa fedha, bali unampima na kipimio sahihi cha kumpimia mwanaume ni kipimo sahihi cha kuangalia kwamba je, huyu mwanaume ana hofu ya Mungu? Ukimpata mwanaume mwenye hofu ya Mungu, hakika ndoa yako utaifurahia. Kwa sababu mtu yeyote mwenye hofu ya Mungu hawezi kutenda mambo ambayo ni chukizo kwa Mungu, bali atafanya mambo ambayo kwa Mungu ni furaha, kwa Mungu itampendeza. Hawezi kukurupuka tu kuja akaweza kukuumiza kwenye ndoa yako. Lakini leo hii watoto wa kike wengi wengi wanapata shida, changamoto kwa ajili ya miemko na tamaa za haraka. Ni heri umpate mwanaume ambaye ana kipato cha chini ukaanza naye maisha, Mungu ndio atawanyoosha na atawasimamia, kuliko wewe kuwa na haraka ya kipato, haraka maendeleo. Kwa ajili mwanaume ana pesa, ana gari, anafanyaje, basi unahisi kama ile ni ndoa sahihi, lakini unaenda kesho, siku ya pili yake unarudi kwa wazazi, ni anguko kwa wazazi, ni hasara kwa wazazi, unaenda kutia huruma kwa wazazi, wakati wewe mwenyewe ulikuwa unapaswa kutulia, kumuomba Mungu wako, kumshirikisha Mungu wako akupe mume sahihi na ukampata, na sio kama wengine leo kwamba hawajawahi kupata wanaume, hawajawahi kuchumbiwa, wamewahi hadi kuchumbiwa, lakini mwanaume ghafla na cancel mahusiano. Unajiuliza sababu ni nini? Wengi wao watasema tumelogwa, wengi wao tumefungwa, hatuwezi kupata ndoa. Hapana, vifungo vingine unajifunga wewe mwenyewe kutokana na tabia yako. Anza kujichunguza tabia yako, anza kuchunguza mienendo yako, na kisha utajua tatizo liko wapi. Fikiria wanaume wangapi wamekuja kwako wewe na wamekuahidi wanataka kuoe na wasitimize ile ahadi yao ambao wameahidi. Fikiria, chunguza mwenyewe utapata jibu. Mtu wa Mungu, pale ulipo, jambo la aina yoyote unavyolihitaji mshirikishe Mungu. Mweke Mungu, Mungu ndio anajua huyu ni mwanaume sahihi, anaendana na huyu. Muombe Mungu akuletee mtu sahihi mwenye hofu ya Mungu ambaye ataendana wewe na yeye, jinsi matendo yako wewe na matendo yake yanaendana. Mungu ndio anajua, sio wewe ambaye unajua. Maandiko yanasema utakipata kile ambacho Mungu anakitaka na sio unachokitaka wewe. Lakini leo hii wengi huwa wana changamoto hiyo, wengi huwa wana shida hiyo. Kupata mwanaume, kupata ndoa ni changamoto kabisa, lakini hawajui kuna vifungo ambavyo wenyewe wamejifunga. Kuna wengine wanawakimbiza, ni waoga wengine. Leo anakuja sawa, kuna mwingine anaweza akaikti kabisa, ana pesa lakini amezificha, akaja kwako leo hii akaekti hana hela, kumbe anataka apime moyo wako. Je, siku ya siku kwamba ikitokea kuna ukata wa pesa utakuwa na uvumilivu gani? Lakini leo hii test ndogo unashindwa kuvumilia, unashindwa kuushinda huo mtego. Mwisho wa siku unapoteza mume sahihi kwa ajili ya tamaa zako na miemko yako ya kupata kwa haraka.
Dada yangu, mama yangu, pale ulipo, ambayo mwenye shida kupata mume au shida kupata ndoa, bado hujachelewa. Yale yote uliyotenda ambayo umeona umekosa, ingia toba, omba rehema kwa Mungu, muombe Mungu akuletee na ajibu maombi yako kwa haraka, na hakika Mungu atajibu. Maana maandiko yako anasema, E Bwana, nitakuita nao utaniitikia. Utege sikio lako ulisikize neno langu. Dhihirisha fadhili zako za ajabu, wewe uokoao wanaokukimbilia. Kwa maana kama kwa wakati huu wewe unamkimbilia Mungu, na Mungu atasikia maombi yako, na mwisho atakuletea mume aliyekuwa sahihi, ambaye unaendana na maisha yako, ambaye unaendana na hali yako, ambaye unaendana na tabia yako. Simama na hii hekima, mtu wa Mungu, itakusaidia sana. Shalom, ubaki umebarikiwa. Amen.